Mambo vipi? Mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Yes bwana, ni kuhusiana na Diamond Platnumz aka Simba. Yes, umeona kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika katika kurasa wake wa Instagram habari fulani hivi, ingawa kumwandika mtu jina, lakini direct ilionekana ujumbe wake ulikuwa unaelekea direct moja kwa moja kwa Harmonize. Umeona ni maneno fulani hivyo alikuwa ameandika, yes, ya kama mafumbo fulani, lakini akiwa ameandika "Uache utoto, uache mtoto, mziki auende namna hiyo, acha utoto, mziki auende namna hiyo, acha kujigamba, huo ni utoto, bado hujakuwa." Yes, ni maneno alikuwa ameandika Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, umeona, alafu kwa ameweka picha fulani hivi ya mtu aonekane vizuri, umeona. So ilikuwa inamaanisha kwamba yes, alikuwa anamsema mtu mzima Harmonize kwamba aache utoto. Tunajua kwa nini aache utoto, kwa sababu gani, lakini wanajua bwana ni mawasimu, kwa hiyo wana sababu zao za msingi kuweza kusemana na kuandikana yes vibaya kwa mafumbo na design fulani kama namna hii, au sio? Lakini tutaweza kujua baadaye kitu gani pengine anaweza kaja kufunguka au Harmonize anaweza kaja kufunguka, yes, baada ya comment ama baada ya hiyo post ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Direct inaonekana kuwa akimsema Harmonize aache utoto, labda utoto kitu gani hatujajua ni kwa sababu gani, lakini yes, ndio maneno aliyoweza kuandika Diamond Platnumz kuhusiana na Harmonize. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Okay, yeah.